Asante kwa upendo wako, ni neema yako Baba tumefikishwa mahali hapa, si kwa kuwa hakika tuna umuhimu mbele za uso wako, lakini ni neema yako. Hatustahili mbele za uso wako, ni neema, ni neema Yesu mwana wa Mungu. Wengi wametamani lakini hawajawezeshwa. Unastahili Baba kupewa sifa na utukufu, unastahili Baba kuinuliwa. Tunasema asante, asante Yesu, asante kwa uzima, asante kwa hiyo amani, asante Baba kwa tukirimia kuiona siku ya leo. Umetupenda Yesu, asante Yesu mwana wa Mungu, asante Baba, asante Yesu, asante mwana wa Mungu, asante unastahili. Asante Baba. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano,
this is a Wednesday,
siku ya mafundisho.
a day for teachings.
Mungu tayari ameweka neno ndani ya mtumishi wake la kutufaa.
God already has set a word in his servant, the word to benefit us.
Ni sisi tumsikilize.
It's upon us to listen to the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumekuja kwa mafundisho, tumetoka kule nyumbani kuja kusikiliza neno la Mungu.
So we've come for the sake of the teachings. We've come from our homes to come and listen to the word of God.
Mungu anafanya upya neno lake siku baada ya siku.
God renews his word day by day.
Kila kukicha analifanya upya.
Whenever it dawns, he renews the word.
Kila kukicha analisafisha tu.
Whenever it dawns, he cleanses the word.
Kila kukicha analisafisha tu.
Whenever it dawns, he cleanses the word.
Njoo ukitarajia upya
You come expecting a fresh,
wa maneno.
new words.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitarajia upya wa maongeo,
Expecting afresh in the way of speaking, a new word.
neno jipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya roho yako na yangu, tusikilize, tusikilize, tumpe nafasi mioyoni mwetu
For the sake of your soul and my soul too. You listen. We listen. We give him a chance in our hearts
na mawazoni mwetu na fikra zetu,
and in our thoughts too. In all our imagination, we direct unto him and listen to him.
tuziweke kwake yeye, tumsikilize, tumsikilize.
We listen to him.
Unaweza kuletewa neno ambalo miaka unakaa unasikiliza tu, na leo kumbe unapoa kusikia.
You can't be given something that for years you stay listening. And today, yet today you are given to hearken again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo unapoa kusikia.
Today you are given to hearken.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukaona umepata neno la kukufaa sana kuliko ule muda wote ulikuwa unakaa hapa.
Then you see yourself getting a word to benefit you a lot. More than all the time you've been staying,
Haya, Mungu amekupa kusikia, maana ulikuwa na njaa ya kusikiliza, maana yote unayoyataka yako ndani ya yale mafundisho.
now God has given you to listen. Because you're hungry to listen. Because all you need are treasured in the teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo uwe tayari kusikiliza, uwe tayari kusikiliza, ufurahie kule kusikiliza, maana ndio kitu kimekuleta hapa.
So be ready to listen. Be ready to listen. And be happy to listen. That's what has brought you here.
Leo ni siku ya mafundisho.
This is a day of teachings.
Mimi wakati mwingi sipendi kumpotezea wakati mtumishi,
A lot of time, I don't like delaying his time, the servant of God, because he is the one given the words to tell us.
kwa sababu yeye ndiye amepewa maneno ya kutuambia. Lazima apewe wakati wa kufaa anene yale ambayo Mungu ametuvuta kote
He must be given the time Good time to speak whatever that God has drawn us from all over.
tukaja hapa.
Then we came here.
Kwa sababu hiyo, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi alilompa jioni ya leo.
For that reason then, I ask you, bow down our heads, that you give him a chance early to be able to talk to us and tell us every word God of the founder mother has given him this evening.
Tuinamishe vichwa vyetu.
We bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ismael_Mwadzombo_Rimba. Ninakushukuru kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeutayarisha kwa ajili ya roho zetu, maana unatupenda Bwana. Ninakushukuru kwa kila ulimleta, hata wale ambao hawajafika Bwana watie nguvu na kuondolea Bwana vizuizi mahali popote walipo Bwana, ukaondoe vizuizi, ukawalete kuja kusikiliza Bwana neno la uzima ambalo tayari Bwana umeliweka ndani ya mtumishi wako. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
Settle wherever you are. The word is reaching you wherever you are.
Sikiliza, pokea, tunza yale utakayoyasikia hapa na yale utakayoyapokea hapa, yatunze hayo hayo.
You listen and receive. Keep whatever you hear in this place and whatever you receive here. Keep the same words.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Haya ni masaa yako, unene kwa uhuru wote, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi anatutakia.
These are your hours. You speak with all the freedom and tell us all God the founder wants us to listen.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa vile alivyotulinda mpaka ametuleta pamoja.
who has secured us till he has brought us again.
Umelindwa wewe na mimi.
We've all been secured.
Yuko mwenye ametamani hakuweza,
There's one who decided but he could not be able to come.
ni wewe umewezeshwa, mimi nimewezeshwa,
But for us, we've been enabled.
ni Mungu ametaka hivyo.
It's God who has wanted to be that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia asante Mungu wetu kwa kututia nguvu kuja pamoja.
We ought to tell him, thank you for strengthening us to come to the unity.
Hivyo
That way,
ikiwa Mungu wetu aliyetujua hajatuumba
if our God, who knew us before he created us,
na akatuchagua hatujatoka tumboni,
and he chose us from the womb,
kwamba tutakuwa hapa siku ya leo,
that will be here today.
si bahati.
It's not by chance.
Anasema yeye hajua mtu tangu hajamuumba huko tumboni,
He says he knows one before he creates him.
tena hajatoka yeye humtakasa.
And again, before he's born, he cleanses him.
Kwa hivyo hatuko hapa kwa bahati, ni mipango ya Mungu.
So, we are not here by chance. It is God's plan.
Hatuko hapa kwa bahati, ni mipango ya Mungu.
We are not here by chance. It is God's plan.
Na ikiwa basi ni Mungu ndiye alikuvuta akakuleta,
And if it's God who drew here,
basi lengo lake ni mema, si mabaya,
now he's intending to give you good, not evil things.
kama anavyosema katika Yeremia.
As he says in the book of Jeremiah.
Lengo lake ni mema, si mabaya, atupe tumaini siku za mwisho.
He is thinking good upon us to give us an expected end.
Hata shetani anakuambia hutafaulu, hutaona mema yale, lakini yeye si anayepanga maisha ya mwanadamu.
The devil tells you you'll never succeed. You'll never see these good things here. But the devil can't plan human life.
Apangaye maisha ya mwanadamu ni Mwenyezi Mungu.
One planning human life is God in heaven.
Kujaliwa kumwamini yeye na kumwekea yeye tumaini moyoni mwako, hata kama hujafaulu, lakini ujaliwe kuona Bwana alinitia kufaulu mambo.
When you're able to listen to him and set your hope in him, in your heart, even if you've not succeeded, but being able to see the Lord call me to success.
Hata kama hujaweza jambo, lakini ujaliwe kuona moyoni mwako Bwana Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu ataniokoa na hili, atanishindia lile.
Even if you're not able to do something, but being able to see in your heart the Lord, God in Christ our Lord, shall save me from this, shall overcome for me this.
Utaona kesho umefika hapo.
You'll see tomorrow you are attaining them all.
Kuona kwako kule unakoona.
You are seeing the way you see.
Kweli alikuitia mema na alikuchagua, ndio maana uko humu.
Truly call you for good things, and he chose you. That's why you're right here.
Lakini je, unamwamini?
But now, do you believe in him?
Unaamini kwamba yeye alikuitia mema?
Do you believe he called you for good things?
Maana Ibrahimu Kweli alichaguliwa, akaahidiwa nchi ya mema, hata ameifikia hiyo nchi ya mema, lakini hiyo nchi ya mema hiyo kajikuta amekaa ugenini, anafanya kuombaomba makao
Because Abraham Truly he was chosen and promised a land of good. He reached the land of good truly. But the same promised land, he found himself sojourning and asking for places to stay in,
kana kwamba si nchi yake,
as if it's not his land,
lakini yeye akawa na amani.
but he had peace all the same.
Ni nchi ya ahadi kweli, hata ameifikia, lakini chuo kinasema akakaa hali ya ugeni.
A promised land truly. He has reached it, but the Bible says he stayed as a sojourner.
Tena si ya ugeni tu, anakaa ndani ya hema, si jengo la kudumu,
Not only as a sojourner, abiding in a tabernacle, not a permanent building,
katika hema, ugenini tena katika hema.
in a tabernacle, sojourning again in a tabernacle.
Lakini yeye akawa na amani
But for him, he had peace all the same, that God,
kwamba Mungu aliyenileta nchi hii ya ahadi hii aliyoniahidia,
who brought me to the promised land,
aliniambia nitoke kwetu huko, ni nchi yetu ya baba zangu na mama zangu,
he told me to leave my kindred and my family.
hata nimeifikia nchi hii,
I've got to the promised land now,
tena nafanya kuombaomba makao, hali ya ugeni.
and I'm begging for a place to stay in a sojourning way.
Lakini kinasema chuo alikuwa imara na tumaini nyingi, maana aliutazamia mji ambao msingi wake mwenye kuujenga ni Mungu.
But the Bible says he was firm and full of hope because he expected for a city that the foundation, the builder is God.
Hakunung'unika, hakuteta, hakusema mbona nikae ugenini na Bwana nitoe mbali huko
He never murmured or argued. He didn't say, why should I stay in this place? And the Lord will take me from that far
anilete mpaka hiyo nchi ya ahadi, tena nikae ugenini tena katika hema.
and bring me to the promised land. Again, I abide in a tabernacle
Maana yeye alimtumainia Mungu.
because he hoped in God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hata wewe nawe kweli uliokolewa
For you too, truly, you are saved.
katika nchi ya ahadi hii, nchi ya mema hii ambayo Kristo Yesu alitusumbukia tuwe na uzima, tuwe na amani, tuwe na mema yote.
You are in a promised land here, in a land of good things here, whereby Jesus Christ suffered for us that we have life and have peace and have all the good things.
Lakini waweza kuwa katika hali ya ugeni, hujafikia hayo mema, hujafikia hizo baraka, hujafikia hiyo amani, lakini ukatulia na moyoni uwe na tumaini kwamba yeye aliyeniita atanipa mema.
But you may be in a condition as a visitor. You've not attained those good things. You've not attained those blessings. You've not attained that peace. But you do be settled. And in your heart hoping that him who called me shall give me good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kweli ni nchi ya ahadi hii
Truly this is a promised land
katika Kristo Yesu Bwana wetu, lakini yaweza kuwa unakaa katika hali ya ugeni.
in Christ our Lord, but you may be staying as a sojourner.
Ugeni maana yake hujafikia yale mema unayohubiriwa yako kwa Mungu,
Being a sojourner means you've not attained the good things you are preached to, they are in God.
hujafikia ule uzima unaohubiriwa huko kwa Mungu,
You've not attained the life you are preached to in God.
hujafikia hiyo amani ambayo unahubiriwa iko kwa Mungu,
You've not attained the peace you are told it is in God.
hujafikia hiyo furaha ambayo unaaminishwa iko kwa Mungu,
You've not attained the joy you've been told it is in God.
hujafikia kule kufanikiwa ambako unahubiriwa kwa Mungu kuko.
You've not attained the success you've been told it is in God.
Uko hali ya ugeni, lakini ukatulia na moyoni ujaliwe moyo wenye kutumaini kwamba Mungu alinitia mema.
You live as a sojourner. But should you be settled and in your heart you're able to hope that God called me for good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona umeyafikia huko.
Tomorrow you'll attain them.
Kule kuona kwako moyoni mwako.
You are seeing in your heart.
Tusomee Waebrania hiyo 11,
Read for us Hebrews 11.
11:8
Hebrews 11, 8
mpaka 10.
to 10.
Ndio wewe waweza kuwa na haraka,
That's why you can make haste.
mbona niliokolewa
Why am I saved
na bado naishi maisha duni,
and I'm still living in a destitute state?
amani sijaifikia, baraka zile zinazoahidiwa ziko kwa Mungu, mbona sijazifikia?
I've not attained peace. The blessings I was promised in God, I've not attained them.
Kwa nchi ya ahadi kweli, lakini uko kwa hema,
You are in a promised land truly, but you are in a tabernacle,
kwa ugenini.
in a foreign place.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukatulia
But should you be settled
na umwamini yeye aliyekuita
and believe in him who called you
na ujifunze kukaa kwa neno lake na kufanya mapenzi yake,
and learn to abide in his word and executing his will, you will attain those good things.
utafikia hayo mema. Ndio Ibrahimu ili afikie ahadi, baba yetu wa imani.
That's why our father of faith, Abraham, for him to attain, read for us from verse 8.
Tusomee kuanzia mstari wa 8.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, Akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Basi
By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing whither he went. By faith, he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God.
haleluya.
Hallelujah.
Alipoitwa aliitika, akatoka asijue aendako.
When he was called, he responded, left not knowing where he was going.
Wewe wataka uone kesho nitapata nini?
You want to see what you'll receive tomorrow.
Wataka uone kwani kesho kuna mema gani nitapata?
You want to see tomorrow. Is there anything good that will come unto me? No.
Yeye alipoambiwa toka, toka katika nchi yako, alishika njia asijue anaenda wapi.
When he was told, leave, leave your own country, he took the way not knowing where he was going.
Maana picha ya huko anakoenda haijui,
Because he never figured the place he was told to go.
ati kuna mema niendako huko,
Whether good things are there.
lakini akashika njia akaenda.
But he took the way going.
Maana alimwamini yeye aliyesema toka, kwamba yeye haniwazii mabaya, ananiwazia mema.
Because he believed in him who said, you leave. The Lord is thinking good unto me, not evil.
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimwamini Mungu wa baba zake,
He believed in God of his fathers.
akatoka akaenda,
Then he left going,
asijue aendako anaenda wapi.
not knowing where he was going to.
Haya, amefika ndio nchi hii sasa,
There has got to the promised land.
makao hakuna.
No place to abide in.
Sijui kama kila mahali kulikuwa na mwenyewe, kila shamba lina mwenyewe, kila mahali akigusa kuna mwenyewe.
I don't know whether people owned other places. All the land was owned. When he touched everywhere was owned.
Hata akaona pori kubwa akianza kukata, naambiwa umetokana na wapi wewe mgeni wewe?
Even the bush was owned by other people. I don't know.
Amba hili ni pori, hakuna mtu.
This is a bush, no one is staying here.
Hiyo ni shamba ya baba zetu, siguse.
This is the land to our forefathers.
Ta pori hili nalo hili ni kwetu pia, ni kwetu hapo, ni pa Wande hapo.
The bush too, you own it, okay? Yeah, it belongs to this tribe here.
Oh.
Fine.
Haya, kila agusapo ni kuna wenyewe.
Wherever he touched, it was owned.
Asha.
Okay.
Sijui aliazimwa makao.
I don't know whether he begged for a place to stay.
Haya, amekaa kwa hema.
Now he abode in a tabernacle.
Lakini yeye hakukata tamaa, akaamini Mungu wetu, Mungu aliye juu, aliyeniambia toka.
But he never despaired. He believed in our God, God above, who told me to leave. No, he is promising me God.
Ahadi yake ni ya mema. Haya, ni nchi ya ugenini, anakaa ugenini, makao hana hata aseme hili pori ni langu, akate miti ajenge,
Now, in a foreign land, he stayed in a strange country. No place to own, at least to make a muddy house, at least to make a muddy house, no place to own.
angaa ya udongo, kila pori ni la mwenyewe, kila agusapo ni kwa wenyewe. Kabidi atafute hema aweke,
He had to seek for a tabernacle and sat down, but he was settled.
lakini akatulia, akajua aliyeniambia toka katika nchi ya baba zangu waabudu miezi na nini,
And knew whoever told me to leave my own country
atafanya njia.
shall make a way.
Nasema
It says,
hayo yote
all this,
alimwamini Bwana Mungu
he believed in the Lord God,
akiwa na matumaini ya kwamba atapata mji ambao msingi wake na mwenye kuubuni na msingi wake ni Mungu.
having the hope that he'll get a city that its foundations, the builder is God.
Ndio ni kitu kiwe ndani yako wewe mwenyewe binafsi,
This is something to dwell in you as a person.
uwe na amani kwamba aliyeniita ni Mungu
Have peace, whoever called me is God,
katika Kristo Bwana wetu,
in Christ our Lord.
na dhiki hii ataniondolea,
And he'll take away this problem from me.
na kutofaulu huku kutaondoka, na kutokuwa na amani huku kutaondoka.
All these failures will go away from me. And the lack of peace will go away.
Uko nchi ya ahadi kweli ya kuokokana, hujafikia hayo mema, lakini ujaliwe moyoni kuona Mungu ni wa mema aliyekuita.
You are in a promised land, truly. You've not attained the good things, but be enabled in your heart to see God who called you is full of good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu ujifunze basi, wale waliofika walifanyaje?
Then learn from there. Those who attain, what did they do?
Wale waliofika kwa hayo mema, maana hawakuingia hivi walivyo hawa, hawakuwa hivi walivyo hawa.
Those who attain the good things, because they never got suddenly. They were not like they are right now.
Walifaulu vipi hao?
How did they succeed?
Amen.
Amen.
Walifaulu vipi?
How did they succeed?
Walifikia baraka vipi?
They attained blessings.
Walifikia kufanikiwa vipi?
How? How did they prosper?
Walifikia kuokoka na dhambi vipi?
How were they saved from sin?
Kwa kuungama dhambi zao pasipo kuona aibu, ndio wakafikia kushinda.
Through confessing their sins without shame. That's when they attained victory.
Haya, wewe nawe iga sasa.
Now you too copy the same.
Siwe na haraka.
Don't make haste.
Wanasema haraka haraka haina baraka.
They say hurry, hurry has no blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona umefikia hayo mema.
Tomorrow, you'll see yourself attaining the good things.
Maana Mungu wetu si dhalimu asahau kazi ya Mungu.
Because our God is not unjust to forget somebody's work.
Umwamini yeye, alafu uwe na kazi
You believe in him, then have something to do.
za kuiga.
Some work to emulate.
Waliofikia hayo mema walifanyaje?
Those who attain the good things, how do they do?
Ndio kuokoka ni safari.
Salvation is a journey forward.
Safari.
This is a journey.
Weza kukaa chini upige mahesabu.
You can sit down and calculate
Useme mbona wengine wamekuja nyuma yangu na wameokolewa?
and say, why did others come after me? And they are saved already.
Yategemea waliamini nini na wakatenda nini.
It depends on how they believed and what did they do.
Na wewe unaamini nini, wafanya nini?
And when you believe, what do you do next?
Moyoni mwako waona nini?
In your heart, what do you see?
Moyoni mwako waona nini?
In your heart, what do you see?
Hata mwana ni ana tabia sio za kujenga, lakini moyoni unaona Bwana atamuokoa.
However, a child is not moral, but in your heart you feel the Lord will save him.
Kule kuona kwako kwamba Mungu mwana huyu atamuokoa, hakunipa mwana apotee, hata kama na njia ngumu namna gani.
You are seeing that God will save this child here. He never gave me a child to perish. However mistaken he is, you are seeing upon this child, tomorrow they shall be yours.
Kule kuona kwako juu ya huyu mwana, kesho vitakuwa vyako. Maana hiyo ndio imani.
Because that is faith.
Hiyo ndio imani.
That is faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa, hiyo ndio imani.
Truly, that is faith.
Ndio Ibrahim leo ni baba yetu, hata sisi tu wanawe sisi.
That's why today, Abraham, our father, we are his children today.
Akaambiwa utakuwa na watoto kama mchanga wa bahari.
He was told, you'll have the children like the sand of the sea.
Wakati huo hata hana mwana hata mmoja.
That time he never had even one single child.
Tena Mungu anamwambia utakuwa baba wa watoto kama mchanga wa bahari.
And God tells me, you'll be a father of children like the sand of the sea.
Hata kifaranga sina, tena niwe na watoto kama mchanga wa bahari. Utakuwa.
I don't have a chick with me. How will I have children like the sand of the sea?
Akaamini hivyo yeye.
He believed that way, Abraham.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi leo tu watoto wake.
And for us today, we are his children.
Leo sisi tu watoto wake sisi.
Today we are his children.
Maana yeye aliona.
Because he saw that way.
Alimwamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
He believed in him who promised to be the Lord and faithful.
Hakuna mtu muhimu kwa Mungu kuliko mtu mwenye imani,
There's no one important to God than one who believes.
aonaye mema saa yote mbele za Mungu.
One who sees good things every time.
Na anayekuwa anatumaini kwa Mungu atajitenga na mabaya.
And one hoping in God will separate himself from evil.
Ukiona mtu yuko humu wokovuni humu, tena anafanya yasiyofaa, huo haamini Mungu.
When you see one in salvation here and committing contrary, normally doesn't believe in God.
Tumaini lake haliko kwa Mungu.
He doesn't hope in God.
Huyu imani yake iko kwingine huyu.
He believes in something else, not God.
Wokovu wake hautazamii kwa Mungu.
He doesn't expect salvation from God.
Mema yake hatazamii kwa Mungu.
He doesn't expect good things from God.
Akili zake ana mahali ametegemea.
He depends on something else.
Lakini mtu ambaye ametegemea Mungu
But when depending on God,
ndiye anayemtazamia amuokoe kwa njia zake na kwa shida zake.
he's expecting God to save him from his own ways.
Utamwona anajitahidi, ana hofu ya Mungu saa yote.
You will see him with the fear of God every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni mwake ana hofu.
In his heart, he has the fear.
Leo ni mtende Mungu dhambi, nitakayemwita siku za taabu ni nani?
I commit God's sin. Whom will I call in the days of trouble?
Lakini mtu ambaye tumaini lake liko kwingine,
But one who has other options.
anatumaini kwa hela yake itaniokoa siku za taabu.
He depends on his money to save him in the days of trouble.
Maana naweza kuruka na ndege niende London, naweza kuruka na ndege niende South Africa, naweza kuruka na ndege niende Nairobi, na hela yangu hata kama kuna tatizo gani itaniokoa.
Because I can fly to London, I can fly to South Africa, I can fly to Nairobi. I have my money to save me.
Anaweza kufanya dhambi mahali popote pale, maana tumaini lake haliko kwa Mungu, haliko kwa Mungu, liko kwa hela zake, na anazo.
He can commit sin anywhere. Because he doesn't hope in God, not in God totally. He depends on his money, and he has the money with him.
Dhambi si kitu kwake,
Sin is nothing unto him.
anaweza kufanya lolote lile.
He can commit anything whatsoever.
Lakini mtu ambaye tumaini lake liko kwa Mwenyezi Mungu, uzima wake ni kwa Mungu, kufaulu kwake anayemtegemea ni Mungu, wokovu wa mwanawe anatumainia Mungu, amani ya nyumbani mwake anatumainia Mungu.
But one hoping in the heavenly God, he depends on God. His success from God, the salvation of his child from God, the peace at home from God.
Utaona anajitahadhari saa yoyote.
You'll see him cautious every time.
Leo ni mtende Mungu dhambi, hata nikasirike mpaka nipigane, alafu nitamuita nani shida ikija?
Today, commit God's sin. Be angry and fight. Then whom will I call when problems come unto me?
Utaona anakujihadhari saa yote, ana hofu, maana tumaini lake liko kwa Mungu.
He'll be cautious. Every time he has the fear. Because he hopes in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumaini lake liko kwa Mungu,
He hopes in God.
si hela zake.
Not his money.
Anazo kweli, lakini hizo hela sio tumaini lake.
He has the money truly. But it doesn't depend on the money.
Anajua Biblia inasema fedha yao haitawaokoa siku za taabu.
He knows the Bible says their silver won't save them in the days of trouble.
Tumaini lake liko kwa Mungu,
His hope is set in God.
ndio wokovu wake.
That is his salvation.
Utaona anajihadhari kutenda dhambi.
He'll be cautious not to commit sin.
Awe na kitu anajihadhari.
Whether he has something, he'll be cautious.
Tena utamuona amani yake iko tele saa yote.
Again, you'll see his peace is abundant every time.
Hata asipokuwa na shilingi, yeye ana amani.
Even if he doesn't have a shilling, he has peace.
Maana wokovu wake uko kwa Mungu.
Because his salvation is set in God.
Anajua dhiki ikija nitamuita yeye.
He knows when problems come, I'll call God.
Anasema niiteni nami nitawaitikia.
He says, call me, I'll respond unto you.
Niombeni nami nitawasikia.
Pray unto me, I'll listen unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu
Our God
wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi, ni Mungu wa kuokoa.
of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder father, God who saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi hupata tumaini sana kwa Mungu, kwa wale wamwaminio.
That's why I normally get the hope so much to those who believe in him.
Ndio juzi tukawa na mama hapa, ni mwalimu mkuu hapa Kaloleni hapa.
The other day we had our mother here, the headmistress in Kaloleni here.
Watoto wanafanya mitihani
The children were sitting for the exams last week.
wiki hii iliyopita hii. Sasa wanafanya mitihani.
They were sitting for the exams.
Haya, mtoto mmoja ameanza mtihani
Now one child started the exam,
na ndio amekaa, ndio amefanya somo la kwanza tu hivi.
ready, seated, having answered only one question,
Swali la kwanza amelijibu
answered one question and fainted down.
ameanguka, amezimia.
She fell down and fainted. Okay.
Haya, kesi kama hiyo ni mwalimu mkuu apige kwa wakuu wa elimu,
Now such a case. Now the headmistress has to call the directors,
sije akalaumika, mbona uliacha mwanafunzi asifanye mtihani kwa nini?
lest she's blamed the child never sat for the exam.
Haya, akampigia ofisa mkuu, hapa kuna mwanafunzi
Now she called the director. There's a student here.
amekuwa amekaa kwa dawati
She was seated on the table.
na ameanza kufanya mtihani na amezimia.
She had started exams truly, and she has fainted right now.
Napiga ripoti, akaambiwa sasa mchukueni mpeleke
She filed a report. She was told, now take the child and take her to the experts.
kwa wataalamu. Lakini akakumbuka, ndiyo ni sawa kwenda naye kule.
But she remembered,
Akasema ndiyo bwana, nimesikia, lakini ngoje, nimekumbuka kuna Mungu.
it's okay to take her there. She said, okay, I've heard, but wait. I remember there's God.
Kuna Mungu wa mwanzilishi.
There's God. God of the founder.
Oh, ngoje kidogo.
Fine. Wait a little bit.
Akapiga simu, hapa kuna mtoto amezimia,
She called. There's a student here fainted.
si mwanawe, si mwana wa mjomba, si
Not her daughter or the uncle's daughter, just a student in school.
ni mwanafunzi wake. Lakini akamwekea Mungu tumaini.
But she set her hope in God.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi na mama yetu mwanzilishi, Mungu wa kuokoa, ambaye njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of a founder father and a founder mother. God who saves, whom the issues from death belong to him, Jehovah.
Njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Mungu wetu.
The issues to belonging to death belong to him, Jehovah.
Kapiga simu, awaambia haya, fungeni macho.
She called.
Nilijua hayuko peke yake.
I told them, close their eyes. I knew she was not alone.
Nilijua hapo alipo mainji vijileta wote wako hapo.
I knew wherever she is, the villagers are there.
Kaambia yafungeni macho hapo mlipo.
I told them, close your eyes wherever you are.
Tukamuita Mungu katika Kristo Bwana wetu.
We call God in Christ our Lord.
Rehema zako zishukie mwana yule,
His mercies to come to that child,
ukamponye, umregeshee ufahamu,
heal her and give her back her know-how,
ili isiwe hasara miaka 4 kukaa shuleni, wazazi wamelipa karo, leo iwe bure.
lest she ends in a loss, 4 years paying school fees, today to end in vain.
Rehema zako ee Mungu uliye juu
Your mercies, God in heaven,
zilizokufanya umtoe Yesu mwana wa pekee aje chini ya jua.
that made you to give Jesus your only son to come under the sun.
Alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
He came to save men from their sins.
Samehe ukamuinue mwana huyu.
Forgive and raise that child.
Samehe ukamuinue.
Forgive and raise her.
Wakati kama wewe huhukumu mtu
Such a time you don't condemn anybody.
wala hulaumu mtu, ni rehema sasa zifanye kazi.
You can't blame. It's only the mercy to come.
Huwezi kuanza kusema alifanya nini.
You can't start questioning what she did.
Haleluya.
Hallelujah.
Si mwongofu mwana huyo, lakini yuko aaminie kwa ajili yake, ambaye amemwekea Mungu tumaini.
The child was not saved, but there's one believing who has set her hope in God.
Basi haya, aminini.
So, you believe.
Kasema asante huyo mama.
She said, thank you, the mother.
Mimi nikayasahau tayari.
I forgot from there.
Sikashughuli.
I went ahead taking my cares.
Maana kinasema ombeni mtu nami nitafanya, Baba atukuzwe ndani ya mwana.
Because the Bible says you pray and allow it, the Father to be glorified in the Son.
Sasa nikishaomba mimi sikae na wasiwasi, sijui itakuwa, sijui itakuwaje.
Now, after praying, I don't stay worried. I don't know whether it will happen or not.
Maana mponyaji ndiye tumempa kazi, ni Yesu,
Because the healer we've given the work, Jesus.
na ni yeye atukuzwe, si mimi.
And it is him to be glorified, not me.
Sasa nikae na wasiwasi, kwani ni mimi nitukuzwe?
Now for me to be worried, am I the one to be glorified?
Utakuwa na wasiwasi, maana wataka utukuzwe wewe.
You will be worried because you want to be glorified.
Pengine visipofanyika nitaambiwa sina imani.
If it doesn't happen, I'll be told I don't believe.
Mimi sina hilo mimi.
I don't have that matter in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine utakuwa na wasiwasi, isipokuwa utaonekana labda ni mhubiri sina imani.
You'll be worried because if it doesn't happen, I'll be seen I don't have the faith with me. No.
Mimi nikasahau tayari, kashika shughuli mpaka jioni saa 1 ndio nakumbuka, ndio nauliza mama, kweli yule mwanafunzi yule mama amepiga simu?
I forgot from there and went ahead taking my cares. Evening at 7, I remembered. I was asking my wife now,
Anasema alipiga.
what about the student? She said they called, yes.
Oh, alipiga. Alipiga. Alikupigia simu Imekuweje?
She called, yeah. How did it happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema baada ya madakika, baada ya maombi, alichangamuka akafungua macho.
She says, after a few minutes, after the prayers, the child was cheerful and did the exam.
Akakaa, akaendelea na mtihani wake mpaka akamaliza siku nzima mtihani.
She sat and continued the exams till she finished up the whole day.
Siku ya pili nayo akafanya mtihani akiwa mzima.
Second day again, she sat for the exams.
Alimaliza masomo yake akaenda kwao.
She finished all the studies and went home.
Na kweli angeenda kule sasa, kipimo ndio ijulikane ni nini, ndio maji
And truly, would they have gone to the facilities now to be examined the cause, and now the drips to come, the water to finish up, she could not have sat for the exam.
paka yaishe, mtihani ungeisha. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
But our God is God who saves.
Ukimwekea tumaini, yeye anaweza.
When you set your hope in him, he is able.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana amezimia vile, basi kuna kazi hapo, plus plus mpaka haijulikani ni nini.
Because the child fainted that way. There's a lot to do here. So many plans to be known the cause.
Masaa yameenda, somo lingeisha na somo likaisha.
Hours are done, no exam anymore.
Lakini kukawa na mmoja aaminie pale.
But one was there who believed.
Na Mungu anasema mji ukiwa na mmoja aaminie, mji huo utaokolewa.
And God says, a home with one believing, that home shall be saved.
Mwalimu akaamini kwa ajili ya mwanafunzi wake,
The teacher believed on instead of the child.
mwanafunzi akaokolewa.
The child was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema wamkimbiliao Bwana wokovu wake watauona.
Because it says, for those who refuge to the Lord, they shall see salvation.
Ndio wewe unaona nini?
That's why, what do you see?
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Waona nini?
What do you see?
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing whither he went. By faith, he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs together with him of the same promise. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alikuwa akiutazamia mji ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu.
Because he was expecting a city whose builder and maker is God.
Ndio yuko kwa hema, hakunungunika, hakuwa na wasiwasi, hakuwa na hofu.
In a tabernacle, he never murmured. He was never worried. He never feared.
Mbona ni nchi tena nikae ugenini?
Why in a promised land I stay as a sojourner?
Alitulia akawa na amani, hakuwa na haraka.
He settled and had peace. He never made haste.
Leo sisi ni wanawe.
Today, we are his children.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Hata wewe nawe,
You too.
hata mimi nami, hata kila mmoja, hakuna chema utakosa, lakini ujaliwe kumwamini yeye aliye mkuu, Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu.
I too. To everybody. There's nothing good you'll miss. But be enabled to believe in him who is mighty, God and Christ our Lord.
Macho yako unaona nini?
Your eyes, what do you see?
Sasa amwaminie Mungu hatendi mabaya.
Now, one believing in God doesn't commit evil.
Ambaye amemfanyia Mungu tumaini hafanyi dhambi, hafanyi dhambi, anajihadhari.
One who hopes in God doesn't commit sin. He doesn't commit sin. He is cautious.
Mwenye ambaye amemwekea Mungu tumaini hamtendii Mungu dhambi.
One who has set his hope in God doesn't commit God's sin.
Hata dhambi ikija anaitoroka, manunguniko yakija anahepa, malaumu yakija hashiriki hapo.
When sin comes, he'll flee away. When murmuring comes, he'll sneak out. When blaming comes, he doesn't involve himself.
Maana anajua Mungu alisema msilaumu, sije mkalaumiwa, si hukumu, sije ukahukumiwa.
Because he knows God said, don't blame, lest you're blamed. Don't judge, lest you're judged.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajitenga na mambo kama hayo, maana anajua nimuitapo Mungu hawezi kusikia nikiwa na mambo kama hayo.
He'll separate himself from all that issues. Because he knows whenever I call God, he can't hear when I have such issues with me.
Anajitenga nayo.
He'll separate himself from this.
Ambaye amemwekea Mungu tumaini anajitenga na mambo kama hayo,
One who has set his hope in God will separate himself from all these issues.
manunguniko, malaumu,
Murmuring, blaming,
njia za gizani.
dark ways.
Na anapoona amelemewa na nguvu ya dhambi, mtu ambaye amemwekea Mungu tumaini anasema kweli mbele za ndugu zake,
And whenever he sees his burdened by the force of sins, one who has set his hope in God will say the truth before the preachers.
hakai maisha ya hila,
He doesn't stay pretendingly.
anasema ile kweli, mimi niko na ninyi kweli ndugu, lakini hili limenishinda na mawazo haya yamenilemea.
He'll say the truth. I'm together with you truly, brethren, but these matters overcome me, and these thoughts have burdened me.
Maana anajua nikikaa hivi Mungu hatanisikia,
Because he knows when I stay this way, God won't hear me.
na ameshindwa.
And he has been overcome somewhere.
Anajua mimi ndimi vimenishinda, lakini Yesu ni Bwana.
He knows they've overcome me, but Jesus is the Lord.
Alisema ni heri wawili kuliko mmoja.
He said better two than one.
Utaona hafichi dhambi.
He'll never hide sin.
Mtu ambaye tumaini lake liko kwa Mungu hafichi dhambi, hafichi dhambi, hafichi dhambi,
One who is hoping in God doesn't hide sin. He doesn't hide sin. He doesn't hide sin.
hafichi dhambi,
He doesn't hide sin.
hafichi dhambi.
He doesn't hide sin.
Mtu ambaye amemwekea Mungu tumaini hafichi dhambi.
One who hopes in God doesn't hide sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala hakai dhambini.
Neither does he stay in sin.
Lakini ikiwa wewe tumaini lako ni hela yako, utafanya dhambi,
But if you hope in your money, you'll commit sin.
kwa sababu Mungu si tumaini lako.
Because you don't hope in God, that is.
Shida za wanao, tumaini lako ni hela, ni sawa.
Your children's problems, you depend on your money, it's okay.
Dhiki za nyumba yako, tumaini lako ni pesa zako.
Your problems at home, you depend on your money.
Basi dhambi kwako si kitu, maana tumaini lako liko kwa pesa zako, si Mungu.
So sin is nothing unto you. Because you hope in your money, not God.
Utamtenda Mungu dhambi,
You'll commit God's sin.
maana palipo na hazina yako ndio moyo wako utakuwa hapo.
Because where you treasure is where your heart will dwell in.
Madamu hazina yako ya uzima wako iko kwa pesa zako, basi moyo wako uko hapo, Mungu kwako si kitu.
So long as you treasure in your money, so your heart is leaning there. God is nothing unto you.
Lakini mtu ambaye Mungu ndiye tumaini lake, kijana ambaye Mungu ndiye tumaini lake, kufanikiwa kwake kesho tumaini lake ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na Mungu wa baba yetu mwanzilishi, utaona hatendi dhambi.
But one hoping in God, a boy who hopes in God, his success tomorrow is God of, and God of founder father, he'll never commit sin.
Najua leo sina kazi,
He knows today I'm not employed,
nina hustle, lakini kesho yangu nimemtumainia Mungu ndiye aifungue
I'm hustling, but my future, I hope in God to make it well.
milango yangu. Kesho naye mtazamia ni Mungu.
My doors tomorrow, I depend on God.
Je, leo nimtende dhambi tena niende kwa maombi kwa watu wa Mungu?
Today I commit him sin and go for prayers to the men of God.
Na Mungu anasema hasikii mwenye dhambi.
And God says he doesn't hear a sinner.
Utaona anajihadhari, ana hofu ya Mungu, hakai maisha ya hila.
He'll be cautious. He has the fear of God with him. He doesn't abide pretendingly.
Lenye limemshinda anasema kweli.
What has overcome him, he'll say openly.
Na ndio maisha Mungu alinijalia kuwa nayo.
And that is the life God enabled me to have.
Nilipomkiri kuwa Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo,
When I confess him to the Lord and my Savior,
alinijalia nikikataa kuishi maisha ya hila,
he enabled me. I refused to live pretendingly because I hoped in him, my life and my future and my future coming life.
maana ndiye tumaini langu, uzima wangu na kesho yangu na maisha yangu yajayo. Nimtende dhambi kivipi?
I commit him sin. Why?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nilikuwa niko humu humu nikihubiriwa, nao liona limenilemea, niko wazi.
That's why I was right here. When I'm preached to, what I see burdening me, I speak openly.
Mhubiri mimi nina hali hii na mimi na mawazo haya, mimi na nia hizi, na mimi na pingamizi hizi.
The preacher, okay, fine. I have this condition with me, and I have these thoughts with me, I have this mind with me, and I'm opposing this way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu akanijalia kwa maombi ya watu wa Mungu kunitia nguvu mpaka kesho.
That's why God enabled me by the prayers of his to strengthen me even to my future.
Maana Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja, mwingine akianguka mwingine anamuinua mwenzake.
Because the Bible says better two than one. When one falls down, the other one raises him up.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Ndio tumaini lako wewe liko wapi?
That's why, where is your hope?
Tumaini lako liko wapi? Unaona nini unapotembea?
Where is your hope? What do you see whenever you're walking around?
Una hata robo una hata nukuta moja ya ploti, lakini je, unaona kwamba Bwana atanipa makao kesho?
You don't have even a fraction of a plot. But do you see the Lord will give you a dwelling place tomorrow?
Haleluya.
Hallelujah.
Huna hata pointi moja, lakini uwe na amani kwamba Bwana atanipa
You don't have even a fraction, but have peace that the Lord will give you
makao kesho.
the place to abide in.
Usiangalie hali yako ya leo, huna shilingi.
Don't consider your state. Today you don't have a shilling with you.
Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
The world and everything is the property of the Lord.
na wote wakaao ndani ni wake huyo Bwana.
And all abiding in are his to the Lord.
Mwamini yeye.
Believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa wote wenye mashamba maeka maelfu hawatakaa milele.
All with big farms won't stay forever.
Wajukuu wao watakujauza kesho, na vilembe watakujauza kesho.
The grandchildren will come and sell them tomorrow. And the great-grandchildren will come and sell them tomorrow.
Utapata.
You'll attain one.
Wakati huo utakuwa umefanikiwa.
That time you'll have the money with you.
Hutakaa fukara hivyo siku zote.
You won't stay destitute all the days.
Wewe muamini Mungu.
You believe in God.
Watu wakitoa mamilioni yao, nawe toa shilingi yako, usizuie kwamba ni chache,
When people give their millions, don't withhold your one shilling, because one with something shall be added more.
maana aliye nacho huongezewa. Mwambie Mungu ninacho.
Tell God, I have something with me here.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapomtolea Mungu kwa uchache wako, unamwambia mimi nina hela.
Whenever you give unto God, with the little you have, you normally tell him, I have money with me.
Ni 100, ni 500, namwambia mimi ninazo.
Be it 100 or 500 shillings, you tell him, I have something with me.
Kesho utaona Mungu amekutia nguvu kuweza hata yale ulikuwa huwezi jana.
Tomorrow, you see God strengthening you to be able to do what you never did the other time.
Maana ulimwambia Mungu ninacho, na anasema aliye nacho huongezewa.
Because you told God, I have something with me. And he says, one with something shall be increased.
Ndio usione mtu anafanya kitu ukafikiria ana uwezo mkubwa.
That's why don't see one doing something and think he's so rich.
Anajifunza kutumikia Mungu.
He's learning to serve God.
Yuko tayari yeye akose mema, awe na upungufu, lakini afai jirani pale,
He's ready to lack good things with him and have a shortage somewhere, but to benefit a neighbor somewhere
afanye kazi pale.
and do some work somewhere.
Ndio kuna ndugu amejitoa anabadilisha hizi.
There's a brother who has volunteered to change all this side here.
Waona hii kazi iko hapa.
You see the work, all this rail here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena una mawazo hata huko nako reli hapa.
He's thinking of upstairs to change the rail, this other side to change.
Hii nayo aendelee kubadilisha. Si kwamba ana hela, ni kupenda kule moyoni.
It doesn't mean he has the money. He has loved in his heart.
Amen.
Amen.
Si kwamba ana hela, lakini amependa.
Doesn't mean he has money, but he has loved.
Akifanywa mlango anafanya. Mlango anafanya.
Should he prosper, he does something.
Basi wewe nawe useme, mimi nami ijapokuwa kweli sina nguvu hiyo,
So you to say, though I don't have that capacity with me,
lakini tumaini lako liko kwa Bwana Mungu.
but my hope is in the Lord God.
Kwa kichache chako, sasa changu na ndicho hicho kisaidie kazi.
With the little you have, say mine is also here, little something here.
Kesho utakuwa pale ulipo.
Tomorrow will never be in the same level.
Kesho utakuwa pale ulipo.
Tomorrow will never be in the same level.
Kesho utakuwa pale ulipo.
Tomorrow will never be in the same spot.
Maana Mungu wetu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
Because our God is not unjust to forget somebody's work.
Si dhalimu asahau kazi ya mtu.
He is not unjust to forget somebody's work.
Nilijizoeza tangu shuleni.
I practiced from back in school.
Ni mwana shule, nimepewa 100 na baba na mama.
A schoolboy given 100 shillings.
Tena wameniambia hii 100 ujue hakuna hela.
Again, he tells me, this 100 shillings, no other money.
Na 100 siku hizo ilikuwa ni kama milioni.
And that time 100 shillings was like a million.
Miaka hiyo ya 78 na 9, 80, Kilifi pale.
1978, 1980, Kilifi town.
Hiyo basi ni pesa nyingi.
That was a lot of money.
Naambiwa uende utunze hii pesa.
I'm told, go and keep this money.
Na ninasoma nje ya shule, siko boarding.
I was a day scholar.
Basi nina budget.
So then, I had a budget with me.
Na budget sumni.
I had a budget with me.
Sumni.
Only 50 cents. Okay?
Sumni ni mboga ya mchana na jioni.
50 cents, that is the radish for the day and the dinner.
Hiyo sumni ukinunua tomato tu hizi, tomato tupu tu hizi.
The 50 shillings, when you buy the tomatoes only,
Na kama mafuta kidogo na kakitunguu, karange hiyo tomato peke yake haina nyama ndani, haina hiyo tu ikarange.
and some cooking oil and onions, no piece of meat, that is my radish already.
Basi ni mboga zangu tayari mimi. Nitachocha mchana, nimekuja lunch, tena jioni imebaki haya ni mboga tena nachemsha, na
I'll go ahead eating daytime. When I come for lunch, then evening, it's enough. I warm up and eat.
Jumapili nipate sadaka huko Mtondia huko.
Sunday, I get the alms and give in Mtondia branch.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, mhubiri anahubiri,
Okay then. The preacher's preaching.
kanisa limeisha. Wakati ilikuwa haina mabati.
The church was not roofed with iron sheets.
Kanisa limeisha makuti, ilikuwa yanaezekwa na hizo nyasi za minazi.
The church is leaking. It was roofed with the palm leaves.
Mama Mary Kajuma wakati huo ndiye alikuwa attached hapo Mtondia kama mhubiri wa hapo.
Mama Mary Kajuma, she was attached in Mtondia to preach there.
Miaka hiyo missionary alikuwa ameweka wahubiri, yule ni wa kanisa lile, hata imeandikwa kwa kile kitabu cha kuhubiri.
Missionary had sent preachers in various locations to preach.
Wewe ni wa East Africa lakini unasimamia kanisa hii.
You preach in East Africa, but you'll be managing.
Hata mimi nikawa nimewekwa Kitale ndio kwangu.
I was set in Kitale to preach there.
Lakini baadaye akaangalia,
But later on, he looked around and said, Amen.
Amen. Utazunguka huko na huko lakini wewe ni wa pale, ndio msimamizi.
You'll go around, but you belong to a certain place.
Ndio akaja akaondoa hii.
Then he came and reshuffled all that program.
Maana chuo kinasema ulimwenguni kote mwende.
Because the Bible says to the whole world you go.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ikitangazwa ni mwanafunzi kweli, mwanafunzi kweli, lakini tumaini langu liko kwa Mungu.
So when it's announced, I'm a schoolboy truly. A schoolboy that time. But my hope was set in God.
Hakuna makuti ya maisha, kanisa inavuja,
No palm leaves, it's leaking right now.
wandugu wamejaa humo.
Brethren were full there.
Mtondia ilikuwa imejaa wandugu kutoka Kisumu, Wajaluo walikuwa kuna fanya kazi kule, wanapenda Mungu, wanapenda Mungu.
Mtondia was full of the Luos from Kisumu. They were working, loving God so much. They really loved God.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu walikuwa wakipenda Mungu sana,
They really loved God so much.
kwa wanafanya kazi kule pwani huko.
They were working.
Hiyo hata wenyeji ilikuwa hawako pale, ni hao watupu wengi.
The residents are not there. It's only these Luo people.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanapenda Mungu ile.
They really loved God so much.
Kulikuwa kuna Peter na Mr.
We had Peter, Mr.
Odongo baba huyo, na wengi wengi wengi, na Okelo, watu wa upendo mwingi.
Odongo, and other many, and Okello, people with great love.
Shetani anaambia hawa watafanya, hawa wana kazi, makuti tu, we ni mwanafunzi.
The devil tells me these people will do something there. You are a schoolboy, they'll do everything here.
Lakini nasikia hukumu, mimi nami nasema 20 yangu ndio hiyo.
But I feel the condemnation. I also say these are my 20 shillings here.
Na 20 wakati huo basi ni pesa nyingi.
And the 20 shillings that time was so valuable.
Natoa mchango wangu na shilingi 20 ni mchango wa makuti.
I give my contribution. 20 shillings for palm leaves.
Sijui hiyo 20 ilikuwa na makuti mangapi humo ndani.
I don't know how much could you buy with 20 shillings that time.
Hiyo makuti ilikuwa hata karibu shilingi 5.
It was around 5 shillings, the palm leaves.
Sasa 20 hapo ni makuti mangapi kwa hiyo?
Now 20.
Nikajua nami nimewezeka.
I knew I've roofed the church also.
Wakitoa vyao vingi nami natoa shilingi.
When give their plenty, I also give my little.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakitoa vyao vingi nami natoa changu kidogo.
When they give their riches, I give my little.
Mara nyingine nanunua mafuta ya taa,
At times I buy paraffin.
napelekea mhubiri asomee Biblia.
I take to the preacher to read the Bible.
Nunua, najaza jiki ndi chupa ya jiki, napeleka kanisani, maana hakuna stima.
I fill the container, the jig container, then I take to church. Because no power that time.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo 100 hiyo haitakaa muda ule baba alisema.
The 100 shillings won't stay for the time the Father has assigned me.
Mara nimerudi nyumbani zimeisha.
Because when I go home, no money.
Mbona zimeisha haraka? Ziliisha.
Why have you finished the money very fast?
Wananipa ingine.
They'll give me more money.
Mwisho shetani akaniambia unakwaza wazazi.
Later on, the devil told me, you're offending your parents.
Zinaisha, unaenda hata ilikuwa muhula bado.
The money is finished, you go home before the end of the term.
Nikaenda kwa mhubiri nikamuuliza.
I went to the preacher and asked him,
Mimi najizoeza kutolea Mungu lakini nasikia hukumu nalemea wazazi.
I'm learning to give to God, but I feel the condemnation, I'm oppressing my parents.
Akanambia, ndugu kijana, tii Mungu, Mungu atafanya mlango.
She told me, brother or young man, obey God, he'll make a way for you.
Oh. Tii Mungu.
You obey God, okay?
Unapofanya hivyo Mungu atafungulia wazazi milango mingi.
Whenever you do that way, God will prosper your parents.
Hata wewe anaweza kufungulia milango mingi.
He can also open so great gates for you.
Maana nimemwekea Mungu tumaini.
Because I've set my hope in God.
Yeye ndiye tumaini langu.
He is my hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa baba missionary ndiye tumaini langu.
God of our founder father is my hope.
Niko shuleni pale hakuna mwongofu hata mmoja.
In school, no one is saved like I was.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaniokoa.
God saved me.
Akanitia nguvu.
He strengthened me more.
Akanitia nguvu. Mimi hukumbuka maisha yangu yale ya kule nyuma.
He strengthened me more. I normally remember my life in the past and say it's God who strengthened me in Christ our Lord.
Nikasema ni Mungu alinitia nguvu katika Kristo Bwana wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hutia mtu nguvu.
It's God who strengthens somebody.
Ni wewe upende, uamini, alafu uige waliofaulu walifanyaje.
It's upon you to love and believe forward. Then you emulate those who succeeded. What did they do?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona milango mingi mingi tu ndio nawashuhudia kila siku hapa.
I saw so many days opening.
Siku moja mwenye nyumba akasema, nataka niwafanyie njia ya mlipe kodi ya nyumba, maana najua ninyi mna mzigo, niwaondolee kodi la nyumba mkae bure.
One day the landlord said, I want to make you rest from rent because I know you have a burden with you. I take away the rental cost, then you stay in free.
Akaniita mimi mwenye nyumba,
He called me, the landlord called me.
akatupa wanafunzi watoto wake tuwafundishe.
He gave us his children to teach them.
Najua mmechoka na huo wimbo, lakini nitauimba kila saa.
I know you are tired with the chorus, but I'll sing every time here.
Wimbo huo ukawa kodi la nyumba huko.
The chorus was the cost for the rent.
Na ni watoto wadogo tu wa nasari hivi.
And these were young kids in Nazareth.
Kwa nini Mungu anafanya milango hiyo?
Why is God opening these doors?
Kwa sababu yuko mtu anayetumainia Mungu.
Because there's one who hopes in God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tukamaliza form 4 bila kulipa karo.
And we finished fourth form without paying rent.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And Jesus Christ the same yesterday and today and forevermore.
Hajabadilika bado.
He has not changed yet.
Naye hana upendeleo, anafanya kazi na waaminio na ambao wamemwekea tumaini, na waliomwekea Mungu tumaini hawamtendi dhambi,
And is no respect of persons. He works with those who believe in him and those who have set their hope in him. And those who are hoping in God don't commit him sin.
hawanakataa kuishi maisha ya hila,
They refuse to live pretendingly.
wanakataa kuishi maisha ya
They totally resist living pretendingly.
haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe uko nchi ya ahadi lakini uko kwa hema?
Are you in a promised land, in a tabernacle all the same?
Umeolewa, utazamia ukianza maisha ni amani.
You're married. You're expected to start life full of peace. Fine.
Ulijua umepata mchumba?
You knew you've got a fiancé.
Unajua naenda kwa nyumba yangu, nitakaranga, huku kwetu ni kwa kubembeleza tu kula.
You know I'm going to my house. I'll fry. At home, we're not eating well.
Lakini umekuta maisha si yale uliyotazamia.
But you found the life totally different.
Uko kwa hema.
You are in a tabernacle.
Nchi ya ahadi hii tena unakula kinyonge,
A promised land here. Again, you eat so feeble.
hakuna makao, lakini ukatulia na umwamini yeye Mungu aliyesema utaacha baba na mama utaambatana na mume, na kuolewa ni baraka.
There's no place to abide in. But you do be settled and believe in him, God, who said you leave your parents and cleave to your husband, and marriage is a blessing.
Umekuja kweli nchi ya ahadi
You've come to a promised land, truly,
ya kuwa upike unavyotaka, maana uko kwa mume, hajafikia kufanikiwa vile ulivyokuwa ukitazamia, lakini utulie, upende, uamini Mungu.
that you can fry as you wish. He has not prospered like you expected, but you settle in love. Believe in God.
Hakuniunganisha na ndugu huyu kimakosa, atatupa maisha ya amani.
He never joined me to this man wrongly. He'll give us peaceful life.
Hajafanikiwa, wewe utulie pale pale.
He has not succeeded, you stay right there.
Hajafikia mema, utulie pale pale.
He has not attained good things, you stay right there.
Uwe na utiifu na upendo, tumaini, kesho utaona maisha yamebadilika.
And be submissive and love, hope. Tomorrow you'll see the life changing.
Lakini wewe watukana na kufyoa, wewe ni mulume gani?
But you are insulting, ridiculing. Which type of a man are you?
Mume gani wewe?
Which type of a man are you?
Nilidhania, nilifikiria, hayo ni yako.
I thought that is yours.
Ulifikiria nini?
You thought what?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kinasema alitulia, yuko kwa hema kweli, lakini hakukata tamaa, maana aliutazamia mji ambao msingi wake na mwenye kuubuni ni Mungu.
That's why the Bible says, he settled in a tabernacle truly, but he never despaired, because he looked for a city whose foundation's maker is God.
Mwisho akafikia kuwa na makao ya heshima na ya amani.
Later on, he attained having a very good place to stay in.
Mimi nikakaa kwa hema, kwa makaratasi na mzizimo na vyura vinalia kururu, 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 kururu.
I abode in a tabernacle, in polythene papers and coldness, and the toads were noisy all the time.
Lakini nikaamini Mungu wa aliyeniokoa na kuniita
But I believed in the God of who saved me and predestinated me in great salvation here.
katika wokovu mkuu huu atafanya njia.
He'll make a way forward.
Vyura hivi havitalia tena ndani ya nyumba yangu.
The toads will no more cry in my house.
Mzizimo huu sitauona tena.
The coldness and the swampiness, I no longer see it one time.
Niko kwa mzizimo, lakini nikaamini mzizimo huu sitauona tena.
I was in a swampy place truly, but I believe I no longer see this swampiness.
Na nikimwangalia mama watoto naye
When I look at my wife too,
hanung'uniki,
she doesn't murmur.
anifyolei wewe una kazi gani?
She was not lecturing me. What are you doing here?
Unasema ulipita mitihani, hujui ukaitwa wapi, ukaitwa wapi, tena umekaa kwa.
You say you passed examinations. I don't. You are called to various places. Again, you are staying in such a place like this one.
Hata akiniona nimetoka hapa kufanya kazi za kanisa, nimeenda nyumbani, amepika kaugali kale akakuiva vizuri, maana unga ni hafifu hafifu.
When she sees me from church here, doing some work, I've gone home. She has prepared some food there.
Haya, pengine napumzika kidogo, na ngoja saa 8 ifike nirudi.
Now maybe I'm resting there. I'm waiting for 2 o'clock.
Ananiambia mbona uendi kanisani?
She tells me, why don't you go to church?
Mpaka ufanye kupigiwa simu, Rimba yuko wapi?
Do you need to be called? Where's Rimba?
Toka enda kanisani.
Leave and go to church.
Unawaza nini?
What are you thinking deep here?
Kwa vile tumekula sima haikuiva.
Because we've eaten this small,
Enda, Mungu atafanya njia, enda kanisani.
go to church, God will make a way.
Mimi nawaza yeye pengine mwana watu ananungunika.
I was thinking maybe she's murmuring against me. No, no, no.
Nikasema hapa nimefika hapa.
I said, I've got somebody here.
Maana mimi nami lengo la kuwa nilikuwa nataka kuishi kama Paulo, ilikuwa sitaki mtu wa kunisumbua.
Because I too, I wanted to live like Paul, and I never wanted one to bother me.
Nikasema nimepata mtu wa kunitia moyo.
I said, I've got one good here. Want to encourage me this way.
Nikasema asante.
I said, thank you.
Mimi naona kama amekata tamaa, kumbe ana imani kwamba Mungu atafanya.
I thought she had despaired. Yet she believes God will make a way forward.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye naye anaona Mungu atatuokoa kesho.
She also sees God will save us tomorrow.
Oho.
Fine.
Nikasema asante Mungu wa mwanzilishi.
I say, thank you, God of the founder.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Thank you, God of the founder.
Amen.
Amen.
Wakati tukiwa tukijenga huko,
At a time we were constructing around there,
Haya, mtumishi amesema enda ukapumzike Nairobi kidogo alafu rudi.
Now the servant of God has said, you go rest in Nairobi, preach.
Nikaambiwa rudi haraka, kuna mlango umefanyika huko.
I was told, come very fast. There's a door being made here.
Amen.
Amen.
Haya, leo mzizimo tumeusahau.
Now today, we've forgotten the swampiness.
Mzizimo tumeusahau.
We've forgotten the swampiness.
Mzizimo tukausahau.
We forgot the swampiness.
Na mimi basi Mungu alipokuwa amenijalia mtumishi wa Mungu Emmanuel kama Mzungu akasema sasa utajenga mwenyewe nyumba ndio.
And when God enabled me, the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, said, you'll construct the house yourself.
We, nami nikaiinua nikasema najua kuna mzizimo huja.
And I raised, I said, I know there is.
Sasa hata kwenye El Nino huo mzizimo haufiki kule tuliko.
So if it rains El Nino, the swampiness can't get to the level we are.
Haufiki huko.
It can't get to the level we are.
Utaishia huko sijui inchi 6 ndio uende huko.
It will end down there, I don't know, 6 inches.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wenyewe tumeweka simiti, tumeweka niru, hata hatuwazi mambo mengine.
Now we had cemented. We were not thinking of much stuff.
Tunaimba imo nguvu nguvu nguvu.
And singing this power and wonderful power.
Mzizimo tumeupesa.
It's long since we saw the
Dada mwingine kutoka huku pande za akapiga simu, anasema na hiyo sitting room yenu hiyo ina tile.
one sister from this other side called. She says, your sitting room there, do you have the tiles?
Tile?
Tiles?
Mliweka tiles?
Yeah, did you spread the tiles?
Akamwambia Kwanza alipigia kijanangu akasema kuna mama mmoja anapiga simu anasema hiyo sitting room ina tiles.
First of all, she called my boy and said, there's one mama who is calling and asking her, now what have you told her?
Sasa umemwambiaje? Nikamwambia nimemwambia haina.
I've told her no tiles.
Akamwambia umemwambia vizuri, sawa.
Then I told him, you've told her very well.
Kwa hivyo anasemaje?
Now what does she say?
Anasema ifanyiwe mahesabu. Oh.
She says the calculations to be made out.
Basi mahesabu yanasumbua.
Now, does it even bother me?
Haya, pima, shika futi huko.
Just go and measure straight ahead.
Nashika futi huko.
That other side.
Square mita ngapi?
How many meters?
Gawanya kwa ngapi na ngapi?
By what?
Ondoa ngapi, gawanya ngapi?
And minus what?
Haya, tukapata hesabu.
Then you go the number.
Oh.
Fine.
Haya, sasa anasema anataka kujua.
So, she says she wants to know the number.
Haya, mwambie ajue.
Tell her to know this number.
Amen.
Amen.
Akatuma vigae.
She brought the tiles.
Usije kule nyumbani ukasema ehe, haya haya tayari.
Don't come to my home and say, now these people here.
Hawa ndio akatuma vigae.
No, she sent the tiles.
Haya, hata tumejenga, hata tunaenda, akatuma tena ingine.
Now, she sent more tiles.
Hata imemaliza akasema basi.
Then we finish up.
Sasa si hapa sitting room peke yake.
Now, not only the sitting room.
Haya, ameni kule nako tuweke.
Now that other room too.
Na jikoni nako.
The kitchen too.
Na yeye naye anaendelea, mwingine naye akapiga simu naye kutoka huko.
She was moving. One also called from one side.
Anasema hiyo sitting room ina tile.
He says, that sitting room, do you have the tiles?
Namwambia kwani wasemaje?
I asked him, what do you say?
Ipime. Sikumwambia haina.
No, you measure.
Oh, niipime.
I didn't say.
Nikaipima tena. Kwani nitamwambia haina mimi?
Was I to tell him I have the tiles?
Nikamwambia sitting room.
I told him the sitting room, okay?
Oh, sitting room niipime.
I measured the sitting room, fine.
Nikaipima.
I measured.
Akasema hizo hazitoshi hizo.
He said that is not enough.
Hizo ulizosema hazitoshi. Akaleta za kutosha alizoziona yeye.
He brought more that he thought himself.
Nyumba yote nikaweka.
The whole house, I put the tiles.
Alafu Mungu huyu unamkimbia unaenda wapi?
Then you are fleeing away from this God, going where?
Kutoka makaratasi na mzizimo, lakini umtumaini Mungu.
From the polythene papers, but you hope in God.
Hapo kwa makaratasi usinungunike na usione kuchelewa.
In polythene papers, don't murmur and feel you are late.
Wewe ukitembea waona nini?
When you are walking around, what do you see?
Kuona kwako ndio Mungu, ndio kesho yako.
You are seeing is your future.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wema wa Mungu hauji bahati nasibu.
The goodness of God doesn't come suddenly.
Nike jana uliamini, ndio ishara zinafuatana na wewe, waona nini?
It means you believed yesterday, then today they are coming unto you when you saw them.
Ndio msisumbuke na watu humu, maombi mengi mengi humu, na mtu mwenyewe anaona kufa, anaona tumbo limeoza, anaona tumboni kuna uvimbe.
Don't suffer with people here, many prayers, and one sees death. He sees the stomach is up. He sees a swelling in the stomach.
Sasa tena anakuja kwa maombi.
Now he comes for prayers.
Enda kwanza huko mpaka ushindwe. Ndio Yesu alikuja kwa waliolemewa.
Go first to the end. Jesus came to those who are burdened.
Maana wewe waje kwa Mungu na moyoni una maneno ya wengine.
Because you come to God and in your heart, you have other people's voices.
Tengeneza haya kwanza, haya.
Amend these voices first.
Maana mtu ania mbili hapati kitu kwa Bwana.
Because a double-minded person will never achieve anything from God.
Ndio wale waliokuwa na mtoto ameoza matumbo wenyewe wakasema, mwana wetu wa miaka 2 aende operation.
That's why those who had the child, they say, our child 2 years to go for operation.
Wakakumbuka kuna Mungu kwa hiari yao basi.
They remember there's God. Willingly themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maombi
By the prayers,
alipopimwa kuoza hakuna.
when they examine, no rotting in the stomach.
Kule kuoza kwa jana kumeenda wapi?
The yesterday's rotting has gone away.
Walipopima tena kuoza hakuna.
They examine again, no spots of rotting.
Mtu wa nne amekuja.
The fourth person had come.
Mtu wa nne amekuja.
The fourth person had come.
Mtu wa nne alipokuja kuoza kukaondoka.
When the fourth person came, the rotting went away.
Mtu wa nne ni Yesu Kristo Bwana wetu.
The fourth person, Jesus Christ our Lord.
Yesu Kristo ni mtu wa nne.
Jesus Christ is the fourth person.
Akija kwako ataondoa dhiki ulionayo.
When he comes unto you, take the problems.
Mwekee yeye tumaini.
Set your hope in him.
Mtu wa nne ni Bwana Yesu.
The fourth person is the Lord Jesus.
Pale una jambo limekutatiza kabisa, ukamwekea yeye tumaini na uwe na hakika atakuwa wa nne.
Where you're complicated, should you set your hope in him and be certain he'll be the fourth person?
Haleluya.
Hallelujah.
Wa nne.
The fourth person.
Mama yake Duncan Dzombo, watoto wakahangaika naye huku, haya twendeni tu.
The mother too, they suffered because of their mother going out.
Wakafika mahali sasa wameambia mama huyu ndiye aende mbele huko.
They got to a point now and told this mother, you are to go.
Sasa ni hela, hela hakuna.
Now the money is needed to go to other facilities.
Mama akawauliza, je, mtafuta hela ndio mnipeleke mbele?
The mother asked them now, you are seeking for money to take me where?
Mimi ni wa Mungu wa baba missionary, niacheni sasa.
I belong to God of the founder father. You leave me for me.
Yeye aliwaacha tu.
She left them.
Wakafika Kingi.
They got to the end
Akawaambia sasa niregesheni mimi sasa, wahubiri waniombee na mimi ni wa Mungu.
and told them, now take me. For me now, preachers to pray for me, and I'm of God.
Leo analima vuli.
Today she's farming.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwekea Mungu tumaini.
She set her hope in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwekea Mungu tumaini.
She set her hope in God.
Yuko hapo sijui kunaitwa Mwangoloto. Kunaitwaje kule?
She's right here. I don't know Mwangoloto.
Mwangoloto, nakujua mimi mpaka nyumbani.
She's in Mwangoloto.
Najua mpaka city kule home.
I know the village very well.
Alinipeleka siku moja yule.
He took me one day to their home.
Mwangoloto unaenda hivyo.
Mwangoloto, that other side.
Nchi nzuri ile ya Mwangoloto.
A very good land. Mwangoloto.
Mama analima vuli huko.
The mother is farming there.
Alimwekea Mungu tumaini.
She set her hope in God.
Baada ya vijana wamehangaika, Dzombo yuko hola.
After the children suffering and wandering, Dzombo's in Hola.
Anasema ndugu zako wamefika Kingi.
He says, my brothers have got to the end.
Sasa wewe ombea mama, maana hao wamefika Kingi.
Now,
Hapo wamefika wamegonga ukuta.
to that point there,
Na mama mwenyewe amesema sasa yeye ni maombi tu.
the mother said for herself, it's only prayers.
Nikasema haya tunamuombea mama.
I said, we are praying for her, mama.
Akaenda akavuna mahindi yake.
She went and harvested her maize.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu yuko, lakini wewe umewekea tumaini nani?
So our God is very present. But to whom have you set your hope?
Ndio yule mtu mmoja mtumishi wa Elisha
6:15. That's why one person, Elisha's servant,
akatoka asubuhi na mapema,
came out very early,
nafungua geti.
opening the gate.
Juu ilikuwa ni afanye usafi, ndiye anayerauka kama kumekucha.
I don't know whether he was to clean outside. He got early, very, very early.
Alipofungua akaona nje kuna jeshi kubwa, jeshi limezunguka mji ule.
When he opened, he saw a very great army outside, a host compassing the city. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapiga nduru,
He screamed from there,
mtu wa Mungu tufanyeje? Ni nini?
the man of God, what should we do? What is it?
Tufanyeje? Tumekwisha.
What should we do? We are done here.
Ni basi leo ni mwisho.
We are done. This is the end of the day.
Ni mwisho leo Leo ni mwisho.
Is it the end? Fine. This is the end.
Sijui tufanyeje?
I don't know what should we do, because outside there we can't go.
Maana huko nje hakuendeki. Kuna jeshi kubwa limezunguka mji wote.
There's a great army compassing the whole city.
Oh, kwa hivyo tumekwisha bwana wetu.
Fine. So we are done, our Lord.
Tumekwisha, tumekwisha.
Screaming and screaming, we are done here.
Akamwambia usipige nduru.
He told him, don't scream here.
Ndugu, usipige nduru.
Brother, don't scream.
Tulio nao sisi ni wakuu kuliko walio na wao pamoja na wao.
Those we have are so mighty more than them that they have.
Walio pamoja nasi
Those who are together with us
wana nguvu nyingi kuliko walio pamoja na wao.
are stronger than them who are together with them. Okay?
Yeye haoni, yeye anaona amekwisha.
He didn't see that.
He was seeing destruction.
Lakini mtu wa Mungu akawa na tumaini kwa Mungu wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
But the man of God had the hope in his God, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Wafalme wa Pili 6:15 teremke hapo.
2 Kings 6:15 downwards.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka, pana jeshi la watu na farasi na magari wameizingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi, fumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
And when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, an host compassed the city, both with horses and chariots. And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? And he answered, Fear not, for they that be with us are more than they that be with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of the horses and chariots of fire round about Elisha.
Kwa nini Mungu anafanya hayo yote unayoyaona leo?
Why is God performing all this?
Ili Mungu akuregeshe tumaini kwa Mungu wetu.
For God to restore hope in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini Mungu anafanya hayo
Why is God performing all these works that you hear?
tunayoyasikia? Ili ujaliwe kumregeshea Mungu tumaini kwamba yeye Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
So that be enabled to restore your hope back in God. That him, Jesus, has not changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Umregeshee yeye tumaini, umfanye yeye tegemeo lako, umfanye yeye tumaini lako, maana anafanya kazi na wanaomtumaini.
You restore back your hope in him. Make him your dependence. Make him your hope. Because he works with those who trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili moyoni mwako umwekee tumaini, hata kama kuna dhiki gani, umezungukwa na mabaya gani na dhiki gani na upungufu gani, pate tumaini kwamba yeye yuko na aliyeokoa yule na akaokoa yule, nawe uishi shida yako uione si kitu, Bwana atafanya.
So that in your heart, you set your hope in him, whatever problem you have, and surrounded by problems, whatever distress, whatever shortage, you get the hope that he is omnipresent. And who so saved that person, and saved that person, you too don't value a problem. The Lord will make a way.
Umwekee yeye tumaini, maana wanaomtumainia Bwana, Biblia inasema watakuwa kama mlima Sayuni,
Set your hope in him. Because those who hope in the Lord, the Bible says they be like Mount Zion, okay,
ambao hautatingisika kabisa.
who will never be shaken.
Kesho yako inategemea waona nini leo.
Your future depends on what you see today.
Na wenye tumaini kwa Mungu hawamtendi dhambi, hawamtendi dhambi Mungu.
And those who hope in God don't commit him sin. They don't commit him sin.
Kaona mtu anashiriki kila baya, anashiriki, huyu tumaini lake si kwa Mungu, tegemeo lake si kwa Mungu, wokovu wake huko kwa Mungu, amani yake haitafuti kwa Mungu.
When you see one partaking in all evil, he's not believing in God. He doesn't depend on God. His salvation doesn't come from God. His peace is not seeking from God.
Ndio maana hapo kwa Mungu anapaharibu,
That's why he's corrupting God's side.
anapachafua, maana Mungu si tumaini lake.
He's defiling because he doesn't depend on God.
Lakini mtu ambaye Mungu ni tumaini lake,
But one depending on God, you'll never find him in sin.
utamkuta dhambini, ya uchungu yakija anashinda, ya uchungu yakija
When bitterness comes, he sneaks out. When bitterness comes,
anafanya bidii atafuta amani.
he'll be diligent to seek peace.
Anajua uchungu haupendezi Mungu, najua malaumu hayapendezi Mungu.
He knows bitterness doesn't please God. He knows blaming doesn't please God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua hivyo kabisa.
He knows very well that way.
Umkuta amejaa uchungu, hata jua licho yeye amejaa uchungu tu.
You find him full of bitterness. To evening is full of bitterness.
Paulo anasema mkasirike, lakini jua lisichwe.
Paul said, be angry, but the sun should never set.
Kasirike kweli, kukasirika kuko, lakini isifike jioni.
Be angry, fine, but should never come to evening hour.
Isifike jioni bado uchungu huko tu, uchungu huko tu, uchungu tu.
It should never come to evening. You are still bitter and bitter in.
Hata jioni ifike wewe bado umenuna.
Till evening, you are still murmuring.
Tangu asubuhi umekwazwa na mke, mpaka jioni imefika umenuna, hata wakataa chakula.
From morning, you're offended by your wife. Even in the evening, you are still murmuring.
Alisema Paulo, ukasirika mkasirike, lakini jioni isifike.
Paul said, be annoyed, fine, but evening should never come.
Maana yake muwe watu wa kuachilia na kusamehe,
The meaning is, be people who pardon and forgive.
ili na Baba wa mbinguni naye awasamehe na ninyi makosa yenu.
For the Heavenly Father too, to forgive you to your trespasses.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe ulikosa mwaka jana, mpaka leo bado unasema mtu yule na mtu yule na ndugu yule.
But you are wrong last year. Even today you are still pointing that person. And this person here. And this person here.
Wewe tumaini lako aliko kwa Mungu.
You don't hope in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumaini lako liko kwa Mungu, unatumaini mahali pengine.
You don't hope in God totally. You have your own hope somewhere. Fine.
Kabisa.
Truly.
Tusomee Zaburi 125 tumalize.
Read for us Psalms.
Wewe tumaini lako liko wapi? Kijana, mama, mzee, msichana, ujaliwe moyo umtumainio yeye.
Young boys, men and women, girls. Be enable a heart that hopes in him.
Ujaliwe moyo umtumainio yeye, Mungu mkuu na Kristo Yesu Bwana wetu.
Be enable a heart that hopes in him, the mighty God and Christ our Lord.
Haijalishi shida gani iko ndani mwako.
It doesn't matter the problem you have in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Jaliwe moyo wenye kumtumaini yeye, moyo wenye kumwamini yeye.
Be enable a heart that hopes in him, a heart believing in him.
Maana anasema wanaomtumainio Bwana wao ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele milele na milele.
Because he says, those who trust in the Lord, they are like Mount Zion, who will never be shaken forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wanaomtumainio Bwana hawamtendi Mungu dhambi, wanakataa kurudia njia zao za kwanza, wanakataa kuishi maisha ya hila kanisani.
And those who hope in the Lord don't commit God's sin. They don't go back to their past ways. They refuse to live pretendingly in church.
Mahali wameshindwa wanasema kweli.
When they overcome, they say the truth.
Amen.
Amen.
Tusomee.
Read for us.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth even forever. For the rod of the wicked shall not rest upon the lot of the righteous, lest the righteous put forth their hands unto iniquity.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaomtumaini Bwana uwaone wanakaa katika udhalimu, utawaona huko.
Those who hope in the Lord, you see them in iniquities. You'll never see them there.
Wanajifunza kupenda ndugu, wanajifunza kutafuta amani na watu wote, wanajifunza kusamehe.
They're learning to love brethren. They're learning to seek peace with all. They are learning to forgive.
Udhalimu hautakaa ndani mwao.
Oppression will never abide in them.
Wanajifunza kujitenga na udhalimu, maana Mungu ndiye tumaini lao.
They are learning to separate themselves from unrighteous ways. Because God is their hope.
Na kwa sababu Mungu ndiye tumaini lao, mbona niwe na uadui na jirani?
And because God is their hope, why should I have enmity to my neighbor?
Mbona nifanye yasiyo ya haki?
Why should I commit evil?
Mbona nile visivyo haki?
Why should I eat what is not right for me to eat?
Mbona nikose uaminifu kwa kazi ile?
Why should I fail to be faithful in this work?
Na Mungu ndiye tumaini langu.
And God is my hope.
Mbona niishi maisha ya hila na mke wangu?
Why should I live pretending with my wife?
Mbona niwe na mpango ya kando?
Why should I have affairs out of marriage?
Je, dhiki ikija nitamwita nani?
When problems come, whom will I call?
Wanaomtumaini Mungu, udhalimu hautaonekana katika mikono yao.
Those who hope in God, injustice never be seen in their hands.
Watajifunza kuenenda katika haki.
They learn to walk righteously.
Haki itakaa katika njia zao.
Righteousness will abide in their ways.
Haki itakaa katika njia zao.
Righteousness will abide in their ways and walk in the righteous ways.
Watatembea katika njia za haki, na wamuitapo Mungu atasikia, maana Mungu ndiye tumaini lao.
And whenever they'll call on God, God will hear them because they hope in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe tumaini lako liko wapi?
Where is your hope?
Mbona waweza kasirika?
Why can you be angry?
Unaweza tunungunika?
You can murmur,
Na Mungu yule ambaye ndiye tumaini lako, kama ndiye tumaini lako, alisema ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa.
and God whom you say is your hope said, brethren, don't murmur against each other, lest you condemn.
Msinukiane, msije mkahukumiwa.
Don't murmur against each other, lest you condemn.
Hukumu yaje kwa watu wenye kunungunika.
The judgment comes to those who murmur.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mtu ambaye Mungu ndiye tumaini lake,
So, one who hopes in God,
hata ya kunungunika yakija, anajihadhari.
however murmuring will come around him, he'll be cautious.
Anajua Mungu hutia hukumuni wenye manunguniko.
He knows God gets to condemnation those who murmur.
Nitamuita nani dhiki ikija kama nitamuita?
Whom will I call when problems come around me?
Ni heri aseme wazi mahali amekwazwa.
It's better to say openly, I'm offended here.
Ni heri aseme wazi mahali amekosewa, badala ya kukaa kwa hila kama apendaye na hapendi, kama aliye na amani na hana amani.
It's better to say openly, I'm wrong here, instead of abiding as if he loves, yet he doesn't love. As if he has peace, yet he doesn't have peace.
Anakataa maisha ya hila.
He refuses guile for life.
Dada, mbona umezungumza haya maneno kwa nini?
Sister, why have you spoken this words unto me?
Lengo anataka asafishe moyo wake.
He wants to cleanse his soul.
Hataki kuweka kitu ndani ya moyo wake.
He doesn't want to clutter his heart because he hopes in God
Maana Mungu ndiye tumaini langu na Kristo Yesu Bwana wangu ndiye mwokozi wangu.
and Christ my Lord is my Savior.
Naye alisema, ndugu, msinungunikiane msije mkahukumiwa.
And he said, brethren, don't murmur against each other, lest you harm.
Anayemtumaini Bwana
One hoping in the Lord,
utaona udhalimu ndani mwake.
you'll never see injustice in him.
Na ajapo teleza kwa jambo hafichi.
And though he slips off somewhere, he doesn't cover.
Haleluya.
Hallelujah. He doesn't cover down.
Hafichi.
Hafichi.
He doesn't cover.
Nasema ndugu zangu, ndugu njoo hapa.
He says, brethren, brother, come here.
Mimi nimechengwa hapa na shetani.
For me, I've been challenged by the devil here.
Lakini ukiona mtu yuko na hila, hata amekosa, hata kosa liko wazi, lakini sasa mimi sijui, huyu mtu ni hatari huyu.
But when you see one, he's wrong. And it's very much open. He says, I don't know this matter. This is a very dangerous person here.
Huyu mtu ni hatari, jitenge naye huyu.
This is a very dangerous person. Separate yourself from him.
Mtu wa kukataa makosa ni kwamba bado hizo ndio silaha zake kesho hizo za kula nazo hizo za uongo na hila.
One who says it's not wrong, it means these are the weapons to him tomorrow. Lies, pretense.
Huyu ni mtu ambaye ni hatari huyu.
This is a very dangerous person here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unakaa kama Mungu asiyekosea.
You stay like God as if you are perfect. Okay.
Hapana.
No, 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 no.
Huyu mtu huwa ni hatari, umwangalie vizuri.
This is normally a very dangerous person. You consider him very well.
Mtu asiye na neno ni kweli hapa mimi.
One who doesn't say, for me here truly, I was challenged here.
Hapa kweli nilichengwa hapa. Asiyekubali unyonge.
One who doesn't accept is wrong somewhere.
Huyu ni mtu wa hila na ni hatari.
This is a pretending person, very risky.
Lakini mtu asemaye kweli, huyu hutenga rafiki.
But one saying the truth, normally separate himself friends.
Biblia inasema afunikaye kosa utafuta kupendwa na watu, lakini akashifuye maneno, maana yake akubalie makosa, atapata marafiki wengi.
The Bible says, one covering a mistake seeketh favor from men. But one reproving or rebuking a word, the meaning is one accepting I'm wrong will find many friends.
Ndio utaona wewe unakosa marafiki,
That's why you are missing so many friends.
kwa sababu mtu usiyekubali makosa
Because you're one who doesn't accept you're wrong somewhere.
unakuwa adui wa kila mmoja.
You become an enemy to everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko seli ya Mungu.
You are in the cell of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata huko kotini nako utakuwa rafiki unapokubali kweli.
Even in court, you'll be a friend when you accept you're wrong.
Unaposema ni kweli,
Whenever you say, yes, I'm wrong here.
ni kweli nilikosea, hoho, asante sana.
It's true, I went wrong, fine.
Haya, utakaa mwezi mmoja au mwaka, alafu utakuwa huru.
Now you'll stay for only 1 month or maybe a year, then get out.
Wanajua huyu mtu aliyekubali kosa huyu ni kwamba anakugeuka kesho.
They know you've accepted you're wrong somewhere. It means you'll reform tomorrow.
Lakini hayo mimi siyajui.
But I don't know that stuff.
Okay, ndani rumande.
Go back to the dungeon.
Ndani unakaa rumande.
Go in and stay.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa rumande sasa.
You will stay in remand for all the time.
Na ushahidi huko, lakini unasema siyajui.
And the witness is here. But to say, I totally don't know this.
Mpaka utakapoyajua haya. Mpaka utakaposema ni kweli.
It's until you say it's okay.
Ndio mtu usikae kanisani kwa hila.
That's why don't stay in church pretending.
Mtu wa hila huwa hana tumaini kwa Mungu.
A guileful person normally doesn't hope in God.
Mumwekee Mungu wetu tumaini.
Set your hope in our God.
Ndio maana anafanya mnayoyasikia, maana wengi mlifika mahali tumaini likawaondokea kwa Mungu.
That's why he's performing all you hear. Because many go to a point, one said,
Mwingine akasema enzi za kupona zilikuwa siku hizo.
the healing era was in the past. What?
Na Yesu anasema ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And Jesus says the same yesterday and today and forevermore.
Yeye anasema enzi ya kupona ilikuwa wakati fulani huko.
He says healing era was in the past there.
Karne hiyo ndio ilikuwa enzi ya kupona.
That generation, that's when the healing was.
Anapinga Mungu bila kujua.
He's opposing God without his knowledge.
Asijue anapinga Mungu yeye.
Not knowing he's opposing God and Christ our Lord.
Na Kristo Yesu Bwana wake, Bwana wetu. Biblia inasema yeye ni yule jana leo na hata milele.
The Bible says the same yesterday, today, and forevermore.
Yeye anasema enzi hiyo iliisha, Yesu si leo.
He said the healing era is finished.
Kwake yeye basi.
To him that is.
Lakini kwa aaminie Yesu ni yule tangu milele na sasa na hata milele.
But to one believing, Jesus is the same from yesterday, today, and forevermore.
Ndio waona hayo yanayofanyika kwa wanaomwekea Mungu tumaini.
That's why you see all this being performed. To those who say their hope in God.
Angalau wewe uregeshe tumaini kwa Mungu, na angaa uwe na imani na wandugu pia wako.
At least you two to have the hope in God and believe in brethren too.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujue hakika Mungu yuko na yuko pamoja nasi.
You should know certainly God is and is together with us.
Imani yako, haleluya.
Your own faith, hallelujah.
Uwe na imani kwa Mungu na kwa wandugu pia uamini Mungu yuko.
Have the faith in God and to brethren to believe God is in them.
Wanapoomba Mungu anasikia.
Whenever they pray, God hears.
Kile kinachofanya kazi ni imani yako.
But what works most is your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaona nini?
What do you see?
Tumaini lako liko wapi?
Where is your hope?
Mimi nilimwekea Mungu tumaini.
I set my hope in God.
Tumaini kwa Mungu.
Hope in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu ujana mpaka leo.
From my youthful time even to date,
Maisha yalifika mahali ni ya kusema mimi narudi kwetu.
life got to a point I was to say I'm going back to our village back.
Lakini Bwana akanitia nguvu kumwamini Mungu wa baba missionary na mama mwanzo.
But the Lord strengthened me to believe in God of the founder father.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mautini mwanadamu zina yeye Jehova Mungu.
Our God is a saving God. And the issue from death belongs to him.
Muwekee yeye tumaini na utamuona kesho na kesho kutwa.
Set your hope in him. You will see him tomorrow. And the day after tomorrow.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Yanafanyika hayo leo huko na huko na huko, angalau urejeshe tumaini lako kwa Mungu, umwekee yeye tumaini kwa shida yako hiyo ambayo imesimama hiyo, huokolewi nayo, maana umekata tamaa, umejaa elimu nyingi za utafiti, sijui mshipa ukifurahi hivi, sijui ni nini.
This happening today in various places. At least you restore your hope in God. You set your hope in Him. In the problem you have very stuck in your life because of despair. You are full of expertise. I don't know when the muscle is swollen, what is happening.
Wengi mna hizi simu hizi, mna Google, ukisikia tumbo inaunguruma huwa inasema hivi, ukisikia mshipa unafanya ti ti ti, huwa ni elimu hizo ukiwa nazo imani hamna.
Many, you have the telephones with you. You Google, when you see the roaring in the stomach, should you hear the muscle is popping and popping normally? Once you have this knowledge with you, no faith in you.
Hizo elimu ukiwa nazo, haleluya.
When you have this knowledge with you, hallelujah.
Hayo usimuombe Mungu, maana Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye elimu kama hizi.
Now, don't pray to God. God won't work with you with this knowledge here.
Sisi tunaamini moja, Yesu alidhihirishwa aziharibu kazi za shetani.
We believe in one. Jesus was manifested to destroy the devil's work.
Haleluya.
Hallelujah.
Zote zinaitwa kazi za Ibilisi, zinaletwa na dhambi, na tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na kutuondolea na udhalimu wote.
All are called the works of the Satan. They are caused by sin. And when we confess our sins, He is faithful and just. He cleanses us from all injustice.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi, uchungu, manunguniko, malaumu,
Sin, bitterness, murmuring, blaming.
basi toka kwa hayo.
That is it. Leave all that stuff.
Aliyemwekea Mungu tumaini anajihadhari na hayo hayo.
One who has set his hope in God will be cautious from sin.
Wewe tumaini lako liko wapi?
Where is your hope? We close our eyes.
Tufunge macho. Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Umeona watu wako walifika katikati wakakosa tumaini kwa sababu ya manunguniko na malaumu, wakaacha msingi wa kwanza waliokuwa nao na tumaini la kwanza walilokuwa nalo. Shetani akapata nafasi kuwapa kutoona mema. Ndio maana unadhihirika leo ili waregeshe tumaini, mregeshe kila mmoja moyo wenye kutumaini wewe, akutumainie wewe, hujitenga na udhalimu wa kila aina. Mikononi mwake anajifunza kutenda ya haki, anakataa kuishi maisha ya hila, maana mwenye hila hapati kitu kwa Mungu. Wewe ni mwema kwa walio wema na hukai pamoja na waishio maisha ya hila. Mjalie kila mmoja vivia roho ya tumaini kwako ndani ya kila mmoja, maana wewe unafanya kazi na waaminio, ukaponye kila hofu iliyoingia na kila kusita kulikoingia kwa manunguniko na malaumu kulikoingia ndani ya ndugu yule, ukadhihirike maishani mwake kwa kumpa tumaini. Ni wewe yule jana, leo na hata milele, hakuna gumu usiloliweza. Unafanya kazi na wakutumainio wewe na wakuwekea wewe tumaini. Ujitenga na udhalimu, ujitenga na anasa, ujitenga na anasa. Wanakataa kuishi maisha ya hila. Sante Baba kutimiza kutenda. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo ni yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika bado.
Beloved, Jesus is the same yesterday and today and forever and forever and evermore. He has no change.
Alionekana kwa mwanafunzi yule, akaonekana kwa matumbo yameoza, akaonekana kwa wengi.
He was seen to that student and seen to the rotten intestines and seen to many that to get the hope.
Lengo wewe upate tumaini. Mwambie Bwana, niumbie moyo kutumainio wewe.
Tell the Lord, create in me a heart that hopes in you.
Sivyo nilivyoanza leo, mtu wa hofu na wasiwasi.
This is not how I started, full of fear and worries.
Unisamehe, maana moyo wangu ulifika mahali nikaingia maneno mengi, nawe ufanyi kazi na mtu mwenye maneno mengi.
Forgive me because my heart got to a point. I go to prating. And you don't work with one who is prating.
Uniregeshee moyo wenye tumaini, nisiishi maisha ya hila wokovuni, maana wewe unafanya kazi kwa walio wema ambao wanajitenga na udhalimu.
Restore me a hopeful heart. I should not live pretending in salvation, because you work to those who are good, who separate themselves from injustice.
Uwe wewe tumaini langu na imani yangu, Kristo Yesu Bwana wetu.
Be my hope and my faith, Christ our Lord.
Unijalie moyo kutumainio wewe, ukuaminio wewe.
Enable me a heart hoping in you and believing in you.
Uniondolee maisha ya kuishi ya hila, kukaa kwa udhalimu, uchungu, hasira, manunguniko, ili nisiwe humu kwa hasara.
Take away from me pretense life, living in murmuring, blaming, anger, lest I end in vain.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Pray to God.
Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, uliyetuita kwa kusudi jema ili udhihirike maishani mwetu. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Wafanya unayofanya ili kuvuvia imani ndani ya mioyo ya watu wako. Unafanya kazi na waaminio ambao wamekuwekea wewe tumaini. Na ulisema wakutumainio wewe Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautingishiki. Ndio ukaonekana kwa mwanafunzi yule, kwa mama yule mwalimu mkuu alipokutumaini wewe.
Ukaonekana kwa wazazi wale matumbo yale kuponywa, kuoza kumekuwa ndani yao. Na wewe huna upendeleo Bwana. Ondoa shaka na hofu ndani ya watu wako, ukawajalie tumaini. Kristo Yesu Baba, uliyempa Ibrahimu tumaini, uliyempa baba yetu missionary tumaini. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Naamini Baba, unauisha mioyo ya watu wako kuamini wewe Baba Mungu usiye na upendeleo. Ni asante. Ni asante Bwana wetu, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Utukuzwe Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Ni asante. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Asante Bwana wetu, tunakushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye amemwekea Mungu tumaini utamuona kama ameshiba na hata pengine hajashiba.
One who has set his hope in God, you can think maybe he's rich of everything because his joy is never limited.
Waweza kufikiria amejaa kila kitu, maana furaha yake haikomi. Mmoja akaniuliza siku moja, na wewe tulikuwa tukikaa KTB tukiona wapita, nasema yule hana neno.
One asked me one day, and for you, we used to stay in Gate here. We say, this one is okay here. Okay.
Nasema yule ndugu yule, maana wanioni kile alia, nikija nimefanya kazi hapa za ufundi, naenda kula nyumbani kwangu, ni uji ni nini,
He says, this brother here. Because they don't see me crying and begging around. When they come here, I'm working as a mason here. I go eat in my home, be it porridge, whatever it is. Okay?
wanataka nilie.
They want me to mourn and wail. No, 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 no.
Haleluya.
Hallelujah. No, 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 no.
Waliomwekea Mungu tumaini lao wanakuwa kama mlima Sayuni usiotingishika.
Those who've set their hope in God, they look like Mount Zion is never shaken.
Wanafanana wameshiba na kumbe hata hawajashiba.
They seem to be filled, yet they are not filled.
Wanaonekana kama wana vyote na kumbe hata hakuna.
As if they are rich of everything, yet they are not even rich of.
Kesho unaona wanachipuka na kushuhudia tu, Bwana akafanya mlango.
Tomorrow you see them testifying, the Lord did this, this and this.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe unaamuka, kumbe kuna mema haya.
Then you get up and say, so there's a miracle here.
Hayaji tu kama ambaye vimekosa njia.
As if they've missed the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Yesu siku ya leo Bwana, maana umeona Baba kanisa lako Mwokozi wa huruma Bwana limekosa Baba hilo tumaini, Mwokozi wa huruma. Ndiyo maana Baba umemtumia Baba mtumishi wako Baba, maana Baba ni wewe Baba uliyemsimamisha na uko tayari kumtumia Baba kwa ajili yetu. Baba nasema ni asante Baba kwa huyo roho Baba, maana amenena ndani yake. Nina hakika Baba sote tunapotoka hapa Baba tutakuwa na hilo tumaini, kukutumainia wewe Baba kwa kila neno Baba, kwa kila jambo Baba, kwa kila hali Baba, hata kwa baraka Bwana tutakutumainia wewe Baba. Ninasema ni asante, nikiamini ya kwamba Baba unaenda kutimiza, unaenda kutenda Baba. Tazama mwana wa Mungu Baba, tumeanza ibada pamoja nawe mfalme wa huruma Bwana. Tazama Mwokozi wa huruma Baba, nyumba ya mtumishi wako, nyumba ya mwanzilishi wako, nyumba Baba ya mtumishi wako Baba, kailinde nasi Baba tunapotoka hapa Baba, katulinde Baba barabarani Baba. Ninasema ni asante, nikiamini ya kwamba umetimiza na kule kutenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.